Usisahau kusubscribe, like na comment.
Kumiliki ardhi sio swala la ufisadi, sio swala la uharibifu, labda kumiliki isivyokuwa halali, kujihodhia mali za watu wengine au ardhi za watu wengine ukawaragai na kuwadhulumu. Lakini kiuhalali kabisa Mungu ndiye aliyempa ardhi Abrahamu. Anamwambia angalia, angalia nchi hii yote iliyoko mbele yako ni yako wewe na vizazi vyako. Anasema nenda, zunguka, angalia, jongea, anasema tembea, angalia mapana yake, angalia marefu yake. Oh, mpendwa msikilizaji wangu, huwa nasikiaga baraka sana hata nikinunua kaploti kadogo napokwenda kutembea kwenye ploti ile, yani nakumbuka ile picha ambayo Mungu alikuwa anazungumza na Abraham juu ya umiliki wa ardhi, akimwambia angalia upande huu na angalia na upande ule, ukaone jinsi ambavyo nimeweka hivi vitu vyote mbele zako, nimeweka hiyo ardhi mbele yako, na itakuwa ni mahali yako wewe, utamiliki wewe na vizazi vyako. Pendwa msikilizaji wangu wa Radio Baraka, sikia, huwa ninatamani sana na nimeomba sana, huwa ninasikia amani rohoni hata napoona kwamba kuna watu wa Mungu ambao wanasikia mafuta ya Roho Mtakatifu kuwa na sehemu ya ardhi wanayomiliki. Ni sehemu ya baraka zetu, ni baraka za Ibrahimu tulizoachiliwa. Kama Mungu aliachilia kwa Ibrahimu, aliachilia na kwangu. Kumbuka siku moja nimefundisha somo la kuzijua ahadi za Mungu na kuziishi, kwamba Mungu alipokuwa anazungumza na Abraham akisema inuka twende nje, angalia nyota walioko angani, anasema unawaona wingi wao, hebu jaribu kuwahesabu. Abraham anawahesabu wale nyota, hafikii idadi yake. Anasema e Baba, ninahesabu lakini sijaweza kuwahesabu, maana wanatokeza nyota wengine. Ndio nilivyosema kwamba mpendwa msikilizaji wangu, nyota zilizokuwa zinaendelea kutokeza, zingine zinaendelea kutokeza. Si tumezoea na kusema hey, indondo asikumera, indondo asikumera. Walikuwa wanaendelea kutokeza, nyota zinaendelea kutokeza kadri unavyohesabu. Na mpaka sasa sijasikia duniani kwamba kuna nchi ambayo imefanya sayansi ya kuhesabu nyota ziko ngapi. Mpaka sasa sijasikia, sijui labda wasomi watanipigia simu kwamba wanajua idadi ya nyota ziko ngapi. Lakini Mungu alikuwa anamwambia ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Kwa hiyo kama Mungu alitamka kwa Abraham kumwambia amiliki ile ardhi na vizazi vyake, mimi nilikuweko kwenye viuno vya Ibrahimu. Sehemu ya kumiliki ardhi iko ndani yangu kwa sababu nilikuweko kwenye viuno vya Ibrahimu, nilikuweko kwa imani. Alisema na vizazi vyako, tena akusema vizazi vyako manake wale watoto 12 wa Yakobo. Alisema na vizazi vyako milele. Milele mwisho wake ni lini? Ni Mungu anayejua mwisho wa milele ni lini. Kwa hiyo hata mimi ninahusika na swala la kumiliki. Anasema anga ardhi iliyo mbele yako hiyo, anasema ni yako wewe na vizazi vyako milele. Amepewa. Kwa kumiliki ardhi na kuwa na mashamba ni sehemu ya baraka zetu. Tungaja pena bandu bakiara ungaja nsitakumo. Unajua kuna watu hawana kwake, hana pake, hana alipopajenga ndio hapo hapo. Asere na kena kajumba akaa nasho na akaproti ka heka moja, hata nusu heka, hata robo heka. Hakuna mahali hata anaposema kuweza kusema aende aseme hapa ni pangu, eneo hili ni ya vizazi vyangu. Hakuna, hakuna hata kidogo. Fikiria kwamba umeweka baba kajumba kavyumba hata 6 pengine 7 8, ndio hapo tu unapomiliki. Zaidi ya hapo huna. Hakuna mahali ambapo watoto watasema wanaenda ni pao. Mpendwa, bupina huo sio suala la kiroho, sio suala ambalo tumeumbiwa, tumetengenezewa na Mungu. Mungu ametutengenezea kumiliki ardhi, na ninasema haya kwenu wa Tanzania mnaonisikiliza. Pendwa msikilizaji wangu wa Radio Baraka, sikia kwamba kumiliki mali kibiblia ni pamoja na kumiliki ardhi. Una uhalali kabisa kimungu kuwa na ardhi unayomiliki, na kama huna ardhi unayomiliki, hebu anza leo kuweka mawazo, anza leo kufikiria kuwa na ardhi unayoimiliki. Mimi wakati mwingine nimesema ufinyu wa akili zetu, tunaona wazungu wanatoka nchi za mbali kabisa wanakuja kuwekeza Tanzania, lakini mimi naona Sumbawanga kununua ardhi mbali, naona kununua ardhi pengine Makambaku kule au Njombe kule, au nikanunua ardhi kule Makete nikapanda miti, naona ni swala ambalo ni mbali sana, nitaihudumiaje, nitakwendaje? Wakati wako watu wanatoka Marekani, wanatoka China, wanatoka wapi, wanakuja kuwekeza Tanzania. Fikiria mpendwa, Mungu atupe neema, atufungue tuone kwamba tunahitaji kuona hivyo vizazi vitakavyokuja visije vikafikiria kwamba tulikuwa na mazezeta kwenye nchi ya Tanzania. Mpendwa, wako watu ambao wazazi wao watoto wao watasifu kwamba tulikuwa na wazazi, lakini wako watoto ambao watalaani kwamba mwe halaiti ningezaliwa viuno fulani, ningezaliwa tumbo fulani, kwa sababu tutawaachia hali ngumu sana watakapokuja kuanza kufunguka fahamu zao, kuweka viwanda, kuwa na vitu mbalimbali. Fikiria kwa mfano watoto wako wanasoma na unasomesha, unataka watoto wako wakasome na nje, wakasoma, unataka mtoto wako anasema mimi nataka kwenda kusoma China, mimi nataka kwenda kusoma huko. Wanaenda China, wanasoma, wanajifunza, wanapata hamasa ya kuwa na viwanja. Anakuja Tanzania, viwanja vimenunuliwa, baba yake huna hata eka 5, hata eka 10, hata eka 20, hata eka 30, hata eka 100 huna. Sasa mtoto anafikiria angeweka kiwanda, namna ya kupata ardhi ni gari, shida, ni tabu. Unaonaje hata ungenunua hata ekari 100 ukawa nazo, ekari 200 ukawa nazo, Hata vizazi vingine vitakavyokuja vikuite heri. Mungu wako uliyemtumikia haijatukuzwe, ainuliwe kote. Tware no mundu kwa mahara, tware no nyambara kwa mahara. Tulikuwa na mtu mwenye hekima, mwenye busara, mwenye kuona mbali. Poraboboriasaka. Ninapata shida sana, wengi hatufikiri mbali. Unawaza leo, unafikiri leo tunakula, unashiba, unavaa, unalala, tunafikiria leo. Nimeichukia hata nafsi yangu. Ninatamani kwamba Mungu anipe ufahamu, nifunguke, nione. Ninaweza kufikiria hata miaka 50 mbele, naweza kufikiria hata miaka 100 mbele, naweza kufikiria hata miaka 150 mbele. Hata kama mimi sitakuweko, lakini Mungu wangu ninayemwabudu hata inuliwe katika maeneo yote. Sio swala tu la kusema kiwa marihubiri Radio Baraka, lazima iwe zaidi ya hapo. Swala la umiliki wa mali kibiblia ni pamoja na kumiliki ardhi. Nasema ni mpango wa Mungu mimi na wewe tuwe na mamlaka ya kutawala na kuongoza viumbe mbalimbali, lakini pia wana wa Mungu ndio waliopewa maamuzi. Ila ikumbukwe kuwa hatuwezi kusikiwa kama huna kitu. Wana wa Mungu wapendwa, mnaonisikiliza katika Redio Baraka, watoto wa Mungu mliozaliwa si kwa mwili tu, bali pia mumezaliwa kwa jinsi ya roho, mumefanywa kuwa wana wa Mungu, warithi warithio baraka pamoja na Kristo. Anasema sisi ndio tuliopewa sehemu ya maamuzi, kuwa na maamuzi. Sikia, naomba nikusomee Biblia, inaeleza nini? Hebu twende tuangalie pamoja katika kitabu hiki cha Mwanzo mlango ule wa 27, 27, 27. Maneno ya Mungu yanasema hivi, kitabu cha Mwanzo 27, 27, neno la Mungu linasema hivi. Mwanzo mlango wa 27 na mstari ule wa 27. Anasema akakaribia, akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akisema, tazama, harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Mungu akupe ya umande wa mbingu na ya unono wa nchi na wingi wa nafaka na mvinyo, na mataifa wakutumikie na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako na wakusujudie. Sehemu ile ya 28 nitaizungumzia baadaye kidogo, lakini sehemu ile ya 29 anasema mataifa wakutumikie na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako na wakusujudie. Pendwa msikilizaji wangu, ukirudi tena nyuma unakutana na maneno haya katika mlango ule wa 21, neno la Mungu linasema hivi. Anasema mtoto akakua akaachishwa kunyonya. Mstari ule wa 8, Ibrahimu akafanya karamu kuu siku ile Isaka alipoachishwa kunyonya. Sara akamuona yule mwana wa Hajiri Misri ambaye alimzalia Ibrahimu anafanya dhihaka. Kwa hiyo akamwambia Ibrahimu, fukuze mjakazi na huyu mwanaye, maana mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu Isaka. Na neno hilo likawa baya machoni pa Ibrahimu kwa ajili ya mwanawe. Mungu akamwambia Ibrahimu, neno hilo lisiwe baya machoni pako kwa ajili ya huyo mwana wa huyo mjakazi wako. Kila akwambialo Sara sikiza sauti yake, kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa, naye mwana wa mjakazi. Mstari wa 14 anasema Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatwaa mikate na kiriba cha maji akampa Hajiri, akamtwika begani pake, na kijana akamruhusu, naye akatoka akapotea katika jangwa la Bethi Sheba. Pendwa msikilizaji wangu wa Redio Baraka, napenda kusema kidogo kwamba ukiangalia na mistari mingine anazungumza sana huko mbele mpaka hata ule mlango wa 16 anazungumzia pia masuala haya ambayo nimezungumza kwamba tumepewa kufanya maamuzi, kuamua kwa ajili ya watu wengine kwa namna mbalimbali, kwa jinsi ya kiroho. Anasema tumepewa maamuzi, tumepewa kuwa na hiyo kuwa na mamlaka ya kutawala, kuongoza. Na ndio maana anasema katika Isaka uzao wako utaitwa. Na mistari mingine anazungumza pale Anazungumza sema kwa Isaka huko ndiko watakakotoka wafalme na watawala watatoka kwake. Maana yake watapewa nafasi ya kutawala, lakini pia watapewa nafasi ya kufanya maamuzi. Sikia mtu wa Mungu naye nisikiliza, wakati mwingine vitu kama hivi vimeonekana kiurahisi zaidi, lakini naomba, mimi sipendi sana masuala ya kuimba tu nadharia kwamba sisi ni vichwa ni vichwa, lakini hebu tuwe vichwa kiuhalisia kwamba kweli ni vichwa. Sio swala kusema tutakuwa vichwa, tutakuwa vichwa. Biblia imesema tutakuwa vichwa, lakini je, kweli ni vichwa? Ndio tunaofanya maamuzi, ndio tunaoweza kuweka mipango sawa na wengine wakaziona baraka za Mungu kutoka kwetu. Na hii kibiblia ni halali tu, kwa sababu Mungu alimwambia Abraham akasema mataifa yote watabarikiwa kwa wewe, manake wewe ndio utakayekuwa sababu ya mataifa mengine kubarikiwa. Wewe ndio utakayechukua chimbuko la baraka. Atakayehitaji mafanikio ni lazima akuone wewe, ni lazima kuwe na namna fulani. Na katika Zaburi anasema utakieni Yerusalemu amani ili nanyi muwe katika amani. Kwa tunahitaji kutakia Yerusalemu amani ili na sisi tuishi katika amani. Anasema katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Sio swala la mimi kujisikia kuhubiri, lakini Mungu alitamka kwa Ibrahimu, wewe kupitia kwako mataifa yote duniani watabarikiwa. Na kama alizungumza kwa Ibrahimu, kumbuka pointi yangu niliyotangulia kusema kwamba Mungu alichokitenda kwa Ibrahimu kinanihusu, kinakuhusu. Mcha Mungu yoyote unayenisikiliza Radio Baraka, uliyeungana na Ibrahimu kwa imani katika Kristo Yesu, haya yote aliyotamka Mungu kwa Ibrahimu yanakuhusu wewe, yanakugusa wewe. Lakini sikia msikilizaji wangu wa Radio Baraka kwamba wakati mwingine huwezi kuwa na maamuzi hali yako ya kimaisha ikiwa mbaya, huwezi kuwa na maamuzi. Na hata kama ukitamani kwamba utoe mawazo yako watu wakusikie, na hata kama una hekima nzuri na mawazo yako mazuri, nakwambia mpendwa, ukisema uwasilishe hoja zako zipokelewe, kama hali yako ni duni, hakuna mtu atakayekusikiliza, hakuna mtu atakayekuelewa, hakuna mtu atakayekubaliana na maneno yako. Ninakwambia iko neema ya pekee kama mtu anazungumza yale mambo ambayo Mungu amempa neema ya kuyaishi. Sitaki kutaja huduma mbalimbali. Kuna watu ambao hata mvuto wa huduma watu kuwasikiliza katika mikutano, iwe kwenye semina, wakati mwingine mazingira ya nje yana mchango mkubwa pia wa watu kuwa na usikivu, kuvuta usikivu wa watu. Mtu anaposema Mungu anaweza, watu wanaangalia hata mazingira yule mtu anayesema Mungu anaweza, wanavutwa na kuona kwamba hakika kwa namna hii huyo Mungu wake anastahili kuabudiwa, na sisi tungemtaka tuwe naye, kufuatana mazingira walionayo, kufuatana mazingira ya yule mtu anayenena, anayezungumza. Pendwa msikilizaji wangu wa Radio Baraka, ndivyo Biblia inavyotutaka, si mimi nayezungumza. Lakini hebu angalia Biblia inasema nini kuhusu hali ya kuwa duni, jinsi ambavyo huwezi hata kupokelewa hoja zako na kusikiwa. Tusome katika Mithali mlango ule wa 19 mstari wa 4, Mithali 19 mstari wa 4. Kumiliki mali kibiblia, kumiliki mali kibiblia. Tuna uharari kabisa na vifungu vya Biblia vipo, na Mungu akitusaidia tutaendelea kuvisoma, viko vingi sana vinavyozungumza namna ya kumiliki mali kibiblia. Si swala tu la kusema duniani tu wasafiri na wapitaji. Ni kweli tu wasafiri na wapitaji, lakini tunasafiri katika mazingira namna gani? Tunasafiri katika hali za namna gani? Tusafiri tukitia huruma, tusafiri tukikosa na mahali pa kuishi, tusafiri tukifukuzwa fukuzwa kwenye nyumba za kupanga, tusafiri tukikosa hata mahali pa kuweka miti mitano, miti sita, hata kuweza kuwa na uhakika kwamba pengine baada ya miaka 10 ijayo nitakuwa na maisha fulani. Wakati mwingine tumeishi maisha ambayo ni kama kuku anayefunguliwa leo anadonoa na kula, hajui kesho asipofunguliwa atakula nini. Basi anaweza akafa bandani, maana hakuna anayemfungulia aenda kaokote. Na ni shida, ni taabu mno. Na ndio maana wakati mwingine unakuta semina kama hizi, iko semina mtumishi wa Mungu Mwakasega anaendesha hapa, lakini wakati mwingine unashangaa wakazi wa Mwanjelwa hapa hapa, wengine wako Sido pale pale, mwingine atakutamani aache tu pale aende akasikiliza kidogo, anaona kabisa kwamba akitoka tu namna fulani anapoteza kitu, maana asiposhughulika na akapanga ile ule mkaa wake, akapanga nyanya zake, hana chakula kwa siku hiyo. Kwa wakati mwingine anafungika na hali duni ya maisha, hata hawezi kusikia neno. Na wakati mwingine shetani amekamata tu ufahamu, anaona kwenda kusikiliza neno litampotezea muda. Lakini nikuhimize msikilizaji wa Radio Baraka, ni vizuri ukaenda ukasikiliza. Unayenisikiliza uliyeko hapa mbele Mbeya hapa, sikiliza neno litakusaidia. Ongoza, hata kama humtaki Yesu kukuokoa, lakini pata neno. Katika neno halifundishi tu habari za kupata uzima wa milele, ni zaidi ya hapo. Pendwa, uhamasika, sikia mvuto rohoni mwako wa kusikia neno la Mungu. Mithali 19 mstari ule wa 4, maneno ya Mungu yanasema hivi, anasema utajiri huongeza marafiki wengi, bali maskini hutengwa na rafiki yake. Mstari ule wa 7 anasema ndugu wote wa maskini humkimbia, jinsi gani rafiki zake huzidi kujitenga naye. Huwafuata kwa maneno, lakini wametoweka.
Huwafuata kwa maneno, lakini wametoweka. Manake hakuna mtu anayevutwa kumsikiliza huyu mtu kufuatana na hali yake iliyo mbaya. Pendwa, nilizungumza kipindi fulani hapa redioni nilipozungumza juu ya somo la kukombolewa kiuchumi. Leo nazungumza kutawala mali kibiblia. Pendwa msikilizaji wangu wa Redio Baraka, inatia huruma. Wakati mwingine hata mazungumzo ya mtu maskini kusikiwa ni shida. Hoja ya mtu maskini kusikiwa ni shida. Wakati mwingine hata anaweza akawa na mawazo mazuri tu ambayo pengine angekuwa msaada kwa watu ambao wako vizuri. Tusilaumu tu kwamba watu kwa nini wanakuwa na kiburi cha kutokusikia mtu maskini, lakini wakati mwingine mazingira mengine yanakupa kibano, hata we mwenyewe yanakupa kigugumizi. Hata kama ulikuwa na wazo zuri, unaanza kujiuliza mwenyewe kuti karire bikomberekesiaga nini linga ndiye njowepo kari jwana bagiro komberekese yangu. Unapata mtihani, nani atakaye nisikia? Nani atakaye kubali hoja yangu? Yani unakaa katika hali ya kutia huruma, kuriogojara, upindene, unawaza simanzi tu zimekukaa, huna furaha na amani kukaa katikati ya watu ambao wako vizuri kiuchumi na kutoa hoja zako. Unakuta hata namna ya mazungumzo na maongezi yanakuwa ni magumu kidogo kuongea na watu ambao wako vizuri kiuchumi na wako vizuri. Kwa hiyo ile sehemu ya kwamba tumepewa kumiliki na kutawala na kufanya maamuzi juu ya hivyo vyote, na kufanya maamuzi hata kwa wacha Mungu wa Mungu, wamepewa kufanya maamuzi kwa sababu ya kuamua yaliyo mema. Kwa nini wamepewa maamuzi? Ile hekima ya kimungu iliyo ndani yao yaweza kuwasababishia waamue mambo ya heri, waamue mambo ya baraka, waamue mambo yenye mafanikio, waamue mambo yenye amani, waamue mambo yasiyokuwa na ugomvi. Wana uwezo tena, wengine wamepewa hata karama za maono na kuona mbali, wamepewa vitu vya namna hiyo. Na ndio maana Mungu akamwambia Abraham, katika Isaka uzao wako utaitwa, na kwa huyo Isaka watatoka wafarume, watatoka watawala. Kwa nini poraboboria asiseme kwa Ishmaeli? Alijua kwa Ishmaeli hakuna hekima hiyo, hajaiachilia. Akajua hiyo akili hajaiachilia. Sikia mpendwa msikilizaji wangu, hata kuwa na akili nzuri, kuwa na hekima, kuwa na maneno yenye maana, yenye kufurahisha, yenye kutia moyo, yenye kukubaliwa, yenye kuongoza, yenye kuleta mafanikio mbele ni kipawa kinachotolewa na Mungu.